Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, karibu na hii ni Spoti Leo, na moja kwa moja tuweze kukita kambi kunako maeneo ya Twiga na Jangwani. Tutazame taarifa ambayo inahusiana na Yacouba Songne, ambapo kocha wa klabu ya Yanga panamzungumzia Zlatko Krmpotić. Kocha huyo raia wa Serbia ameibuka na kumkingia kifua striker wake Yacouba Songne na kwa kusema kuwa anahitaji muda kwa ajili ya kuweza kuonyesha uwezo wake. Mserbia ameongeza kuwa kwa sasa striker wake huyo anaendelea kuwa sawa kutokana na kukaa zaidi ya miezi 5 bila ya kucheza mpira kutokana na janga la virusi vya corona. Yacouba ambaye amesajiliwa na Yanga akitokea Asante Kotoko ya Ghana, hadi sasa ameshacheza mechi mbili akiwa na klabu hiyo dhidi ya Mbeya City na Tanzania Prisons, huku akishindwa kufunga bao lolote. Krmpotić amesema kuwa hawezi kumlaumu striker huyo kwa kushindwa kufunga katika mechi hizo kwa sababu ya kucheza kutokana na ligi yao kusimama kutokana na mlipuko wa virusi vya corona. Nikinukuu taarifa inasema kwamba Yacouba hajacheza kwa miezi 5 iliyopita kwa sababu ya corona. Sio rahisi kuonyesha kiwango kikubwa kwa kipindi hiki ambacho anacheza kwa sasa, lakini pia amefika hapa wiki chache nyuma ndiyo akaanza mazoezi na wenzake na muunda kuja kuwa hatari kwa siku zijazo pale ambapo atakaa sawa na kuweza kuelewana na wenzake ndani ya timu. Aliweza kumalizia hivyo kocha huyo wa klabu ya Yanga akisema kwamba sasa hivi anamtengeneza mchezaji huyo ili aweze kuja kuwa hatari ndani ya timu hiyo. Lakini kwa upande wa pili, tutazame taarifa nyingine ambayo inahusiana na Simba yaiweka kwenye mipango Yanga mapema, ambapo kocha mkuu wa Simba Mbelgiji Sven Vandenbroeck ameeleza malengo yake hivi sasa ni kuhakikisha anashinda michezo 5 mfululizo ya ligi kuu bara ukiwemo dhidi ya watanzao wa jadi. Hapa nazungumzia klabu ya Yanga. Simba yenye pointi 4 sawa na Yanga zinatarajiwa kuvana Oktoba 18 mwaka huu kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam katika mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa mujibu wa Sven, malengo yake ni kushinda michezo hiyo kwa lengo la kukaa kileleni kwenye msimamo ambao hivi sasa wapo KMC wenye pointi 6 sawa na Azam FC, Dodoma Jiji na Biashara United. Tayari Simba imeshacheza mechi mbili, imeshinda moja na kuweza kutoa sare mchezo mmoja kabla ya kukutana na Yanga itakuwa tayari imecheza mechi 6. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, Sven Vandenbroeck alisema anaamini ana michezo migumu mbele yake, lakini atahakikisha anapambana ili timu yake iweze kupata matokeo mazuri na kuweza kuwatoa kileleni klabu ya KMC. Sven alisema kuwa akishinda michezo hiyo mitano ataanza kupata mwanga wa hatima ya timu yake kutetea ubingwa wa ligi ambao upo mkononi mwake. Nikinukuu taarifa inasema kwamba ninataka kuona timu yangu inapata ushindi wa michezo mitano ijayo ya ligi. Naamini haitakuwa rahisi, lakini nitapambana kufanikisha hilo. Tayari nimewatahadharisha wachezaji wangu katika hilo kuwa tutakutana na upinzani mkubwa kutoka kwa wapinzani wetu, hivyo ninataka kuona timu yangu inaongoza ligi kabla ya kukutana na Yanga ili kupunguza presha ya uwanja kwa wachezaji wangu. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Sven Vandenbroeck. Simba ipo nafasi ya 6 huku Yanga ikiwa nafasi ya 7, zote zimecheza mechi mbili na kuweza kunyakulia jumla ya pointi 4 kibindoni hadi sasa. Ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii uliyotaka kusikia? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unaniachia comment yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na comment yako bila yana yoyote. Pia unaweza kushare story zetu kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia ndio sehemu pekee ambayo tunawasogezea zile story zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.